Tusalie maeneo ya magharibi ni kwamba polisi katika kaunti ya Kisumu wamemkamata mshukiwa wa utekaji nyara na kuwaokoa wasichana wawili wenye umri wa kati ya miaka 6 na 7 ambao huenda walibakwa. Watoto hao walitoweka miezi miwili iliyopita. Huko Kusa na maelezo zaidi.
Mshukiwa huyo kwa jina David Ochieng anasemekana kumteka nyara msichana mmoja katika mji wa Kisii na kumshika mtoto wa pili kwenye hafla ya wafu katika kijiji cha Chabera, kaunti ya Homa Bay.
As we were interrogating the man, we found that the story he was giving us was contradicting.
Inahofiwa kuwa mshukiwa huenda amehusika katika visa vingi vya utekaji nyara katika eneo hilo la Nyanza baada ya mmoja wa wazazi wa watoto waliookolewa kuwaambia maafisa wa upelelezi kuwa jamaa huyo alimtelekeza msichana mdogo wakati wa utekaji nyara huko Chabera.
Akakuja tu kama mwenye amekuja matanga. Sasa nikamkaribisha tu akalala siku mbili. Siku ya tatu akanini, akamchukua akaenda naye. Alikuja na katoto msichana hivi 10 years. Akamwacha hapa akaenda na yangu.
Mshukiwa alifichuliwa Jumapili baada ya mmoja wa wanawake waliomchangia pesa za nauli wiki 3 zilizopita katika soko liitwalo Obambo katika kaunti ndogo ya Kisumu Magharibi kumtambua kwenye hafla ya mazishi eneo hilo.
The lady also told us that after 2 days when he was at Obambo, there was a lady who came from Kisii claiming that her child got lost some days back and he had some news that there was a man who was seen at Obambo with 2 children.
Kuna mtoto alikuwa anatembea na yeye ndiye alikuja penye nafanya kazi akadanganya mtoto wangu atanaenda kununua crepes. Kutoka hiyo tarehe 18 sijaona mtoto.
Chifu wa eneo hilo alisema kuwa watoto hao walifichua wakati wa kuhojiwa kwamba mshukiwa aliwadhulumu kimapenzi.
Walikuwa wanatembea tu, wakifika mahali wanaingia kwa msituni, huyu mtu anatandika gunia chini alafu wanalala huko. And one child told us that the man has been defiling them.
Sio wangu. Umetoa wapi? Mama zangu najua.
Kwa sasa mshukiwa anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Maseno. OCPD wa eneo hilo Julius Meli alisema hivi karibuni atahamishwa kituo cha polisi cha Chabera ambapo moja ya ripoti za utekaji nyara zilitolewa. Huko Kusa, NTV.